Ilikuwa vipi na siku ya leo imeanza vipi kwa namna moja ama nyingine? Licha kwenye maisha tunapitia changamoto mbalimbali ikiwemo kupoteza marafiki zetu, wa ndugu zetu, yani watu muhimu kwenye maisha yetu, na mpango kwenda tofauti na ambavyo tulikuwa tumeweza kupangilia, ila ninachoamini ni kwamba hakuna chenye kuwa na mwanzo kikakosa kuwa na mwisho. One day mambo yatakuwa ni bam bam. Mimi ni option memorize _255, ila big up sana kwa ambao umesha subscribe, na kama bado huja subscribe, hapo chini kuna kitufe chekundu, bonyeza subscribe, bonyeza pia alama ya kengele kwa ajili ya kupata update zetu au hottest zetu kila siku. Inaitwa Leo. Mbele tuko na special appearance kama unavyoweza kumuona ni Gatuso Anyanga. Najua sio mara yako ya kwanza kumuona, unaweza kumtambua kwa kazi zake ambazo anazidi kuzifanya, na tukiachana na masuala ya comedian, pia ni mchezaji, sio anatoka mazoezini, au sio? Naenda kupiga naye story moja mbili tatu, tujue ni kitu gani kina happen kwake. Unakuwaje kaka?
Niko poa.
Harakati.
Namshukuru Mungu.
By the way, umepoa.
Nipo.
Unyamwezi. Umetoka mazoezini.
Ndio.
Unazingatia.
Kidogo kidogo tu.
Gatuso, kwanza tutamani kujua Gatuso ni mtu aina gani?
Ya, mimi hali yangu kidogo kama gisi watu wanavyonizoea ndo gisi nilivyo. Kwa hiyo watu wanitazama mimi kama mchekeshaji, lakini utofauti na uchekeshaji kuna maisha mengine ambayo nayafanya kwa sababu mimi ni msimamizi wa familia vile.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo kuna muda mwingine mtu anakuwa serious, lakini huku mtu anamchukulia kama anachekesha vile, kwa hiyo serious. Kwa hiyo nishazoea maisha ambayo nayapitia mpaka sasa hivi.
Gatuso kidogo ni mtu fulani ambaye tunamzoea. Ya, tunamzoea kwenye engo kwa sasa hivi right now ni mtu ambaye ana shine. Mambo si mabaya mwaka huu, nazidi kuona, nazidi kushine. Kwa hiyo asilimia kubwa unaishi kwenye masuala ya comedy au kuna kitu kingine kinakuingizia pesa zaidi tukiachana na masuala ya comedy?
Yaani mimi kuachana masuala ya comedy, sijawahi kufanya kazi nyingine ambayo inaniingiziaga pesa tofauti na comedy. Napata pesa kupitia kazi ambayo naifanya, kazi yangu ya comedy.
Yes.
Ya, tofauti na comedy sijawahi kupata pesa zingine tofauti na comedy. Ndio.
Kwa hiyo ndio kazi ambayo nayoitegemea kwa asilimia kubwa sana.
Ndio.
Sasa pia wewe ni mchezaji wa mpira, unawezaje kumechi au unawezaje kumudu vyote kwa wakati mmoja, kucheza mpira na masuala ya comedy kwa wakati mmoja?
Ya, kwa sababu muda unatugawa na sisi kwa wiki huwa tunafanya mazoezi mara pili. Tunafanyaga siku ya kwanza na Jumamosi. Ya, tunafanya zoezi. Na kwenye mpira tunafanyaga zoezi asubuhi. Kwa hiyo nadhani nikienda zoezini asubuhi kwenye mpira, nikitoka mida masaa 4 ndio muda ambao hivyo tunaanza kuwasha kamera tuanze kushoot movie. Kwa hiyo huwaga naenda kuikavu muda huo, yani sikuwa napoteza huo muda.
Right.
Ya, kifupi nakuaga najipangilia jinsi ya kutembea.
Of course juzi mlikuwa na mechi ambayo ilikuwa inakutanisha wewe VC Bilombe, Muungano 7 VC Bilombe. Of course mlienda goli 2-2, japokuwa wenyewe walitangulia kwa mabao mawili. Ule mchezo ni upande gani ambao uliweza kuona ugumu? Kwa nini mlishindwa kuwafunga?
Ya, ugumu ni kwamba unajua mwanzo wa mechi ile pressure ya mechi huwaga inasumbua sana. Na pale pressure kingali juu akajitangulia goli 2, lakini tulivyokuja kutulia na sisi tukatangulia hizo hizo goli 2 tukagomboa. Kwa hiyo tulionyesha tungekuwa na utulivu mkali sisi ndo tungefunga Bilombe. Maana sisi ndo tumekuja kufunga dakika ambazo ni za mechi imeshakuwa na utulivu.
Right.
Nani sasa mbora kuliko mwenzake, na dakika ambazo sisi tumekuja kufunga. Lakini Bilombe ilifunga dakika ambazo timu unasikiaga kama haijawa fresh, ndo bado anatafuta kuingia kwenye combination ili wawe vizuri.
Right.
Bilombe katangulia kufunga mabao mawili. Lakini tulivyokuja kutulia sasa kipindi cha pili tukagomboa zile bao mbili zote. No.
Baada ya pale mlichukuliaje, yani mlijisikiaje nyinyi kama timu kugomboa timu kama Bilombe?
Ya, tulijisikia faraja sana na tulijisikia furaha, maana sidhani kama timu kama Bilombe kugombolewa goli 2 kwenye mchezo wa dakika 90 hapa kambini Nyarugusu.
Yeah.
Nilikuwaga sijawahi kuona kama mimi. Lakini kwa mara yangu ya kwanza nimeshuhudia na mimi nikiwemo kwenye hiyo mechi.
Yes.
Ya, tukigomboa Bilombe kwenye dakika 90, tukigomboa goli 2. Ni kitu ambacho nilijisikia furaha sana, maana sijawahi kukiona kwenye timu zozote zile hapa nyumbani kwetu.
Huwa ukiwa golini mchezaji gani huwa mkikutana naye huwa unamuogopa sana?
Samuel.
Samuel.
Ndio.
Kwa nini Samuel?
Ya, Samuel ni mchezaji ambaye waga ananifunga sana. So napasha nimuogope, maana nishaga cheza naye tokea niko kwa Etwale, yeye kwa Otro. Unaona? Kwa hiyo nishaga cheza naye mechi tatu. Na hizo mechi tatu zote nishaga nifunga bao mbili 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 mbili. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye nikikutana naye nahisi tu atanifunga.
Nahisi kwa hata kufunga.
Mpaka sasa hivi iko kwa Otro, mimi niko kwa Muungano 7, nitacheza nao tarehe 15.
Yeah.
Nitajitahidi sana kwa Samueli, lakini ni mchezaji ambao waga ananifunga sana kwa kila nafasi ambayo anipataje. Kwa hiyo ndio mchezaji ambaye anamuogopaga sana hapa nyumbani kwetu. Ule jamaa akipata okazio atanifunga.
Anaweka ndani.
Kwa hiyo nitajifunza kitu kupitia ile ufungaji wake ambao ananifungaga mimi. Kwa hiyo nahisi round hii sitokubali tena anifunge. Ila anamuogopaga sana ule jamaa.
Right.
Ndio.
Of course mwezi wa kwanza hapo jana alituweza kuzungumza ukasema kwamba baada ya kupata tuzo ya mwaka ya Comedian of the Year, Comedian of the Year mwaka 2024, kwamba mwaka huu utakuwa na kasi kidogo kwa sababu uachie nafasi watu wengine. Lakini kitu ambacho nilichoweza kukisema sasa hivi hapa, ngoma zako zimekuwa ni nyingi au kazi zako zimekuwa ni nyingi. Kwa nini umeweza kubadilisha maamuzi hayo?
Yaani badilisha kwa sababu kwenye kundi tumefanya mabadiliko kidogo.
Right.
Ya, nilikuwa napenda mwaka huu mimi nisipambanie tuzo yoyote ile, ni mpambanie mwenzangu ambaye anafanya naye kazi kama mchekeshaji mwenzangu Echiba Samaki.
Yes.
Lakini ikaja kutokea kuna mambo ya kifamilia ambayo aliingiliana ambayo hajapendeza jamii yetu ya kitasania ya sanaa.
Right.
Kwa hiyo kanibidi mimi nizidi kufocus tena, nisikae ile lelemawa tena kama kutafuta nafasi ya kumpambania mwenzangu. Ilibidi ni change maisha sasa. Kwa hiyo niliongeza juhudi tena mpaka asilimia hii nitazidi kuongeza juhudi, maana movie ninazo sasa hivi. Ninazo nyingi, nasubiria nianze kuposti. Namsubiria jamaa Kifaru pale, hali yake ki Felix ikiwa fresh, naendelea na kazi kuposti.
Yeah. Ya, zaidi sana tunaweza tukazungumza kwamba umesema kwamba kuna namna fulani, kuna mambo ambayo yalienda tofauti na ambavyo mlikuwa mnatarajia, kwa kuwa ulikuwa na mpango ili uweze kumpromote sana Echiba Samaki, lakini right now unasema kwamba umeweza kuchange kutokana na hali ilivyoenda tofauti kwenye masuala ya familia. Sasa ni hali gani ambayo iliweza kujitokeza hadi ukaamua wewe uweze kufocus jamaa usiendelee kumpambania?
Ya swali hizi kazi ambazo tunazifanya brother, tuseme ni kazi ambazo tunajitolea.
Yes.
Na jinsi mimi nakuaga, mimi ni mtu mwenye nazaliwa kwenye familia ya watu wengi sana.
Yeah.
Kwa hiyo unajua kuishi na watu. So unakuta unaweza ukamwelekeza mtu hapo inatakiwa tuishi hivi, lakini naye ana mipango yake kwenye maisha yake.
Yes.
Kwa hiyo mimi naweza nikahisi ni kwamba kilichosababisha mimi na Echiba mpaka sasa hivi hata ukaribu hata ule ufanyaji wa kazi umeisha ni kwa sababu ya tabia zake.
Yeah. Yes.
Bro, mimi sipendagi kwenye kazi vitu vya ulevu ulevu, sipendagi.
Right.
Maana kuna movie ambayo tulicheza bila Pastor Maswaga. Movie ilikuwa bado kuisha, au akina dada walisafiri safiri, sasa tukashukuru Mungu sensa ikaja, wote wakarudi.
Yes.
Namuita jamaa tumalizia movie. Ananiambia eti nakuja hivi, nakuja niko njiani. Siku ya kufika.
Yes.
Ila kesho ukaja watangazaji eti tumefanya na Echiba interview, tulimwacha kwa kwake tu anaketi. Kipindi anadanganya eti alienda ujenzi. Unaona? Sasa kitu kama kile nijisikiaga vibaya sana. Hapo nilipofika pale kumuulizia pale nyumbani, mke wake aliniambia eti asumbua na rumbe manga abeke Musa. Vitu kama vile bro, ni kama kufelishana kwenye kazi.
Right.
Ni kama kurudisha kazi nyuma. Kwa movie ile tulipiga na tukamaliza, tukamtoa kabisa, akatoka kwenye ile movie alitoka. Lakini baadhi ya zile sehemu zake ambazo alizicheza zipo, zitaendelea na zitameki.
Yeah.
Lakini najua ni kwamba sisi, mimi naye ndo tulikuwa tunaiba ile movie na ndio maana ilikuwa inaitwa Pastor Maswaga.
Right.
Lakini kwa sababu yeye alijitoa, basi nikasema ina shida, nitapambana.
Yeah.
Kwa sababu yeye alikutaka mimi nishapambana kiasi. Kwa hiyo angetulia kupitia mimi angeona vikubwa sana kwenye hii kazi, maana mimi nimeshaviona. Mimi nianza kufanya hizi kazi tokea mwaka 2017 mpaka sasa hivi. Miaka ngapi? Sio tisa hii. Tisa, unaona? Lakini ni vingi ambavyo nilipitia, nilisimamiwa na watu miaka 6 yote niko nasimamiwa na watu. Hii mitatu hapa hivi toka mwaka 2021 ndo nikaanza kidogo kuonekana.
Right. Ya, unahisi kwamba ukimkosa Echiba Samaki kwenye nafasi yako au ukaribu wako, hakuna namna fulani upungufu kutaonekana upungufu katika kazi zako,
Hakutoonekana upungufu, hakutoonekana upungufu wote. Maana mimi ni mjenzi, nina uwezo wa kujenga mwingine kama yeye. Huo uwezo ninao. Unaona? Yaani sijaona kama kutakuwa na ugumu wowote kwenye nafasi ambayo alikuwa anaicheza Echiba kupatikana mwingine. Hakutokuwa na ugumu wowote, maana mimi naye tulikuwa kwenye sekta hii moja. Kwa ubora zaidi ndio tulikuwa tunatofautiana sasa, ule ubora, ile talent, huyu anatoa kuzidi mwenzake. Kwa hiyo akasimamia hapa nikamtengeneza mwingine kwenye njia nyingine. Ni kitu ambacho kitaenda ili tu wachekeshaji tu wawili pale tunaonekana pale.
au sio? Sasa tukiangalia mwaka huu kidogo, angalau kolabo tumeona nyingi mkiwa mnashirikiana na Mama Zuu.
Na Mama Zuu ni kati ya moja watu ambao walikuwa wanalinganisha. Kwa nini kila mkikaa mnaona mfanye kitu?
Ya Mama Zuu ni mtu wangu wa karibu sana na ni mtu ambaye amenisupport sana kwenye hizi kazi za uchekeshaji. Kwa hiyo ule ni kama mwanafamilia wetu, na sio kwamba eti tumefanya collab nyingi. Mimi waga ni mtoto wa ile kundi ambayo anaisimamia Wanyaturu Kwaya, pia na mimi nakuaga ni mwakilishi wa Wanyaturu Kwaya.
Yes. Right.
Kwa hiyo ule ukaribu wangu wa mimi na Mama Zuu ni tofauti na ukaribu wa makomedian wote hapa kama mimi Nyarugusu, jinsi tunaweza kukaa mimi na Mama Zuu.
Of course.
Maana mimi na Mama Zuu tulitoka mbali sana. Kama mimi nilionekana nikafika hapa, mimi ni Kifaru. Kifaru ndiye alituma mimi naonekana. Yaani kama nilijua kutumia account ya TikTok, Kifaru. No. Yaani kila kitu ambacho mimi nakifanya hapa nilijikuta kwenye account hizi Instagram, sijui TikTok, Facebook page. Kifaru ndo anifungulia vyote vile. Kwa hiyo ni mtu wangu wa thamani sana kwangu, na ndio maana waga unaona tukiapo tunaachana kidogo.
Yes.
Baada ya kuona mmoja anataka kubaki hivi, waga tunastuana, bro, naona kama huko unashuka. Kwa inabidi tufanye kitu, ndio tunapiga ile collab.
Yeah.
Yeah, ndio kitu tunafanya.
Kwa hiyo kambi umeweza kuiteka. Hakuna muigizaji yoyote au comedian, mwana comedian yoyote yule ambaye unayemhofia tofauti na Kifaru.
Yaani tofauti na Kifaru hapa nyumbani kwetu. Sidhani siwezi liogota mwingine.
Basi leo nitamani tuzungumze mambo mengi, lakini naona muda kuwa hautoshi, labda tutafuta hata wakati mwingine. Neno moja kwa wapenzi watazamaji wa Marechal TV na wapenzi watazamaji pia na mashabiki zako pia ambao wanakufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kila siku.
Ya, tutake kushukuru kwa mashabiki ambao wanatufuatilia sisi, na tunajua kwamba sisi bila wao hatuwezi chochote.
Okay?
Ya, support yao ndio kubwa kwetu sisi. Kwa hiyo tunawaheshimu sana na tunazidi kuombea Mungu azidi kuwapatia uzima kwa hizi support ambazo wanatupatia, na Mungu awabariki sana. Kwa hiyo nitake kuwataarifu na kazi zangu hapa soon tu nitaanza kuziposti. Kwa hiyo msijisikie upweke sana, kazi zipo.
Right.
Ndio.
Hayo ni maneno kutoka kwa Gatuso. Gatuso anakuambia japokuwa Pastor wa Maswaga kuna changamoto ambazo zimeweza kuingilia pale kati, lakini kitu kinakuja kitu, na tukiachana hiyo Pastor wa Maswaga kuna vitu vingine ambavyo vinakuja. Nyie kaeni tu mkao wa kula. Mimi ni option memorandum _255 na nyuma kamera sijamsahau Mondi kama Mondi, au sio? Tukutane muda mwingine.